Yes, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu wa Data Sports no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco. Nikwambie tu ya kwamba tunakwenda kutazama stori kadha wa kadha kwenye upande wa michezo, na ndio jukumu letu pia kukujuza wewe taarifa za michezo na burudani. Leo hii tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Unajua nini ambacho tunakwenda kupiga naye story, usiondoke. Tuungane naye Ramadhani Mbwaduke. Mambo vipi?
Mimi mzima bwana Cisco, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Ndio, mzee wa data.
Yes.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, kupitia TV yetu ya Data Sports, wadau mbalimbali bwana wamejaribu kuzungumza nami bwana, share na Mbwaduke hiki kitu, watuambie vizuri.
Naam. Yeah.
Sisi huku Tanzania kuna watu tunamkubali HAALAND, lakini Mbwaduke mbona hamzungumzii huyu mtu?
Nini tena?
Na kwenye ligi ya mabingwa ametupia, kwenye klabu yake anatupia, ana rekodi pia anaziandika, si hatuzifahamu. Mwambie Mbwaduke atujuze bwana, watu wanataka kusikia kidogo rekodi za huyu mwamba zimekaaje?
Sasa tatizo lako umenistukiza. Ungeniambia kabla basi ili nijipange. Si unajua?
Ndio. Vya kushtukiza vinakuwa vizuri kweli kweli kuliko za kujipanga.
Unaweza ukapata nusu nusu, lakini ni kweli HAALAND kwa maana ya mchezaji katika ligi kuu ya England kwenye Champions League. Hapa tunapozungumza baada ya kufunga bao katika ushindi wao wa 3-0 dhidi ya Bayern Munich, ikiwa ni mechi ya kwanza ya hatua ya robo finali, wakisubiri kwenda kumalizia nyingine kule Ujerumani, ni kwamba amefikisha sasa mabao 11.
Ndio. Ndio.
Kumbuka wamecheza mechi saba, mpaka amecheza mechi saba katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, ana mabao 11.
Ndio.
Ni idadi kubwa sana mabao. Unaona hapo mabao matano zaidi ya idadi ya mechi, si ndio? Lakini kubwa zaidi kwa hilo ni kwamba Erling HAALAND kwa sasa ndo amekuwa mchezaji wa kwanza katika ligi kuu ya England kufunga mabao 45 kwa msimu, kwa sababu kabla hapo walikuwa wakishikilia rekodi hii ya mabao mengi walikuwa ni Mo Salah mwaka 2018 hivi nafikiri kwa 19 mabao 44, lakini pia Ruud van Nistelrooy, striker wa zamani wa klabu ya Manchester United, yeye alikuwa na mabao 44 msimu wa 2002 2003, lakini Van Nistelrooy alifikisha mabao 44 akiwa amecheza mechi 52.
Ndio. Okay.
Erling HAALAND leo hii anafikisha mabao 45 akiwa amecheza mechi 39. Kwa hiyo unaona kuna tofauti hapo ya karibu mechi 13.
Ndio.
Sasa hii ni rekodi nyingine katika ligi kuu ya England, ni mchezaji wa kwanza kufikisha idadi hiyo ya mabao. Nakumbuka timu yake katika ligi kuu ya England imecheza mechi 29. Maana yake ni kwamba kuna mechi 9 zaidi za kukamilisha msimu. Kwa hiyo anayo nafasi ya kuongeza tena idadi hiyo ya mabao. Lakini pia katika ligi ya mabingwa barani Ulaya ana mabao 11, mechi 7. Kwa hiyo anao uwezo pia wa kuongeza mabao zaidi. Huyo ndio Erling HAALAND ambaye bila shaka watazamaji wako walitaka tuendelee kumgusia gusia. Walau leo umenistukiza, basi tuendelee tu kumgusia gusia. Mabao 45 ni rekodi tayari, lakini kumbuka wakati huo msimu bado sana. Kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya ndio kwanza wamecheza mechi ya kwanza ya kuwania kufuzu nusu finali, mechi ya kwanza robo finali.
Ndio.
Lakini pia kwenye ligi kuu England, HAALAND amecheza mechi 27, si ndio? Ameshafunga mabao 30. Lakini ligi ili ikamilike kule, timu yake bado ina mechi 9 ili kukamilisha. That means, yani hii maana yake ni kwamba bado ana wigo mpana wa kuongeza rekodi na rekodi na rekodi, kwa sababu kwenye ligi kwenyewe mechi ndo kama hivyo bado nyingi ili wamalize msimu ambao ni mechi 38. Timu yake imecheza mechi 29 kama sijakosea. Umestukiza, kila mara naona najistukia kwenye idadi ya mechi.
Okay.
Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya ndo kama hivyo, ana mechi tena dhidi ya Bayern. Ikitokea waka maintain, wakadumisha ule ushindi wao, wakafuzu kwa hatua ya nusu finali, maana yake mechi zinaendelea kuongezeka watakazocheza. Lakini pia hapa tunapozungumza kuna kitu fulani hivyo wanakiita conversion rate. Conversion rate HAALAND mpaka sasa katika ligi kuu ya England, unajua katika mechi 27 alizocheza amefunga mabao 30.
Ndio. Ndio.
Yaani mabao ni mengi kuliko idadi ya mechi alizocheza.
Sadakta.
Conversion rate ambayo inatokana na idadi ya mashuti uliyopiga kulinganisha na mabao uliyofunga, yeye sasa hivi hapa ana asilimia 45. Lakini sio hilo tu, maana anataka data bwana. Kuna kitu tunaita MPG, yani minutes per goal. Umetumia dakika ngapi kufunga mabao, yani kufunga bao.
Yes.
Kila bao moja unatumia dakika ngapi kwa wastani kufunga. Sasa HAALAND mpaka sasa licha ya kwamba anaongoza kwa mabao katika orodha ya wafungaji mpaka sasa wa ligi kuu ya England akiwa na mabao 30.
Ndio.
Unajua anayemfuatia ni Harry Kane ana mabao 23.
Ndio.
Anayefuatia ni Toney wa Brentford ana mabao 18. Yes, nitakutajia orodha zaidi. Lakini ni kwamba HAALAND katika hayo mabao 30, hii kitu tunachoita minutes per goal, Maana yake dakika alizotumia kufunga bao moja, yeye ametumia dakika 2190 kufunga mabao aliyofunga ambao ni 30.
Ndio. Kufunga, yes. Ndio.
Ukigawanya vizuri hapo utaona ametumia dakika 73 kupata bao moja. Kila dakika 73 maana yake kamba mwamba huyu.
Anafunga, yes.
Kuonyesha kwamba hii MPG hii ya HAALAND ni kubwa sana, ni ya kiwango cha juu 73.
Ndio.
Anayemfuatia Harry Kane. Harry Kane ana mabao 20 ngapi? 23. Hii MPG unajua nayo ngapi? 117.
Okay.
Na ilivyo MPG kadri inavyokuwa ndogo, maana yake wewe ndo mkali zaidi kwa sababu unatumia muda mfupi sana kufunga.
Kufunga, yes.
Sasa HAALAND ana 73 kama nilivyokuambia. Harry Kane ana 117. Ukitoka Harry Kane mwenye 117, anayefuatia ndio huyu Toney wa Brentford ana mabao 18. MPG yake ni 139.
Okay.
Kutoka Toney anayefuatia ni Marcus Rashford wa klabu ya Manchester United, yeye ana mabao 15. Hii MPG yeye ana 160. Umeshaona?
Ndio.
Alafu baada ya Marcus Rashford anafuatia Martinelli. Martinelli huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Arsenal. Yeye ana mabao 14. Lakini hiyo MPG mpaka sasa Martinelli anayo 175.
Ndio.
Umeshaona? Kutoka Martinelli anayefuatia ni Mo Salah. Mo Salah ana mabao 13. MPG 192. Ukitoka Mo Salah anayefuatia ni Bukayo Saka. Yeye ni wa klabu ya Arsenal, ana mabao 12. Hiyo MPG ni 211.
Okay.
Kwa hiyo fikiria kutoka 73 ya HAALAND tunakwenda mpaka unamkuta Bukayo Saka mwenye mabao 12, MPG yake ni 211.
Ndio.
Ni kiwango cha juu sana. Kwa hiyo naweza kusema ni mshambuliaji mzuri sana wa dunia ya sasa. Huenda akafikia zile sifa zile walizoziweka, yani rekodi mbalimbali walizoziweka kina Lionel Messi ambaye anaelekea mwishoni mwishoni mwa career yake, yupo PSG, lakini pia Cristiano Ronaldo ambaye hivi sasa anacheza kule Saudi Arabia, anaelekea mwishoni pia mwa career yake.
Yes. Ndio. Okay. Ndio.
Wana rekodi nyingi wameziweka, basi HAALAND anatarajiwa azifikie au azivunje, kwa sababu of course bado ana kazi ya kufanya.
Ndio.
Kwa mfano Cristiano Ronaldo katika ligi ya mabingwa barani Ulaya rekodi yake ni kwamba alifunga mabao 17. Sasa HAALAND sasa hivi hapa tunapozungumza tayari ana mabao 11.
Ndio.
Mechi bado, je, atafikia rekodi ya Cristiano Ronaldo kutimiza mabao 17? Lakini pia katika ligi kuu ya England anayeshikilia rekodi mtu kama Wayne Rooney kama sikosea alifunga mabao 34. Yeye ana mabao 30, alafu ligi bado mbichi kwa sababu bado mechi karibu 9 nilizokutajia, kwa sababu timu yake imecheza mechi 29.
Ndio.
Ligi ikamilike mechi 38. Kwa hiyo unaona ana wigo pia mpana wa kuongeza hii rekodi ya mabao katika ligi kuu ya England.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri sana, ameenda juu hewani japokuwa na miaka 22, anajua pa kusimama na kwa wakati upi ili aipe mafanikio klabu yake ya Manchester City.
Ndio. Okay.
Hapo vipi? Inatosha?
Bwana Ramadhani, kabla hujaondoka mzee wa data, nimekushtukiza na lengo langu pia, hata pia lengo la watazamaji wetu tulikuwa tunataka tujue bwana, kimataifa vipi mzee wa data, data za kimataifa yaliyomo yamo?
Ndio. Yeah. Yeah. Ukifuatilia soka ujue ukiwa na passion upitwi na hizo mechi muhimu muhimu.
Ndio.
Ligi ya mabingwa utapitwa vipi? Ligi ya England, La Liga, umeona, especially kwenye chama langu Real Madrid ambalo hata kama lina yumba yumba kwenye La Liga, lakini kwenye Champions League tuna DNA kwenye damu tuna vinasaba vya ubingwa vya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Ndio. Ndio.
Wala usishangae hii au kina Man City kina HAALAND ukashangaa mwisho wa siku anafika kwa Real Madrid wanakalishwa vile vile. Mechi tuliocheza ya kwanza Santiago pale 2-0 safi. Chelsea utafuta kwa tochi mwanzo mwisho. Tutasubiri mechi ya pili, bila shaka itafuzu nayo nusu finali.
Ndio.
Lakini pia ligi za Italy, ligi Ufaransa, ligi ya tisi kubwa kubwa hizi, ligi ya Ujerumani, lakini kubwa kuliko zote kwetu sisi kizalendo zaidi, ligi kuu Tanzania bara, ligi bora namba 7 mahala pa kuchezea kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ligi bora namba 5 kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS.
Ndio.
Hiyo najivunia zaidi. Kwa hiyo si vibaya ukigusa huku ukigusa huku, sio kivile, lakini viwili vitatu siwezi kuvipita kwa sababu nina passion na mpira wa miguu. Na ukitaka kuthibitisha hilo, mwambie watazamaji wako watembelee kwenye Insta account yangu ya Ramadhani_Mbwaduke.
Ramadhani _Mbwaduke.
Bado tunataka mstukize zaidi.
Hapo nimeelewa. Na hii bwana inataka sasa na mimi inipe kazi nyingine ya kutaka kuanzisha Segment ndogo tu hivi ya kimataifa.
Yeah. Mjipange wewe na uongozi wako wa Data Sports.
Sawa, lakini tutapata ushirikiano.
Mjipange. Mjipange. No problem.
Sawa, hamna shida.
No bla bla.
Hakuna shida.
Bwana mimi naondoka bwana.
Na mimi nikushukuru sana.
Haya, pamoja.
Sawa. Ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tumezungumza naye kimataifa. Tumemshtukiza ili kujua pia yaliyomo kimataifa yamo, lakini data zimetoka za kushiba kweli kweli kuhusiana na HAALAND. Vipi wewe pia una nini cha kuzungumza? Tuendelee kimataifa. Kama unaona inafaa basi tupe maoni yako ili pia tuweze kuanzisha kitu cha kimataifa. Unajua pia kuna wakati wadau wakisema bwana tupe iko tupeni mwendelezo wa kimataifa, sisi nani tupinge? Tuendelea pia kuwapa segment tofauti tofauti za kimataifa. Lakini mzee wa data yuko vizuri kimataifa, hakika hata mwenyewe nimeridhika kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Nyuma ya kamera ni Brian James. Nikukumbushe tu ya kwamba Huru Express Air Cargo ndio mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba wanasafirisha mara mbili mizigo ndani ya wiki moja. Unasubiri nini wewe? Tukutane Huru Express Air Cargo kesho nao ni siku. Bye bye.